Unaposoma neno, unapokuta kuna mahali panakuja kwako kama kemeo, ukubali kukemewa. Haleluya. Ukubali kufanya nini? Siku moja Yakobo akiwa anasafiri akafika kwenye eneo fulani, akakutana na malaika. Biblia inasema akamshika yule malaika, akamwambia nataka unibariki. Alipogundua tu ni malaika, akamwambia nataka unibariki. Malaika yule akagoma, akamwambia siwezi kukubariki. Wakapambana usiku kucha. Kunapokuwa kuna karibia asubuhi, yule malaika akamwambia niache niondoke. Yule akawa anamng'ang'ania tu, sikuachi mpaka unibariki. Baadaye akamuuliza, kwani wewe jina lako nani? Yakobo akasema, mimi jina langu ni Yakobo. Tafsiri ya jina Yakobo ni tapeli. Tafsiri ya jina la Yakobo ni mwizi. Tafsiri ya jina la Yakobo ni mnyang'anyi. Alitumia hila akamnyang'anya ndugu yake uzaliwa wa kwanza. Tuko pamoja? Yakobo alikuwa mkorofi tangu akiwa tumboni. Maandiko yanasema alipigana na ndugu yake wakiwa kwenye tumbo la mama yao Rebeka. Wakati Rebeka tumbo linauma, walipoingia kwenye maombi, Mungu akamwambia kuna mataifa mawili yanagombana ndani. Watu wawili wanapigana kule ndani. Yaani unajua ni kitu cha ajabu, mtoto yuko tumboni alafu anampiga mwenzake. Wanagombana kule ndani. Huyu anasema mimi ndo mkubwa, huyu anasema hapana, mimi ndo mkubwa. Siku ya kujifungua, Biblia inasema yule mama alitaabika sana. Tumbo lilikuwa linamsumbua, usumbufu mkali. Sasa wale wazalishaji walipokuwa wanamsaidia kule leba, wanamsaidia jinsi ya kujifungua, akatoka kwanza nani? Esau. Esau alipotoka mwenzake akamvuta, akamrudisha ndani, alafu yeye ndo akawahi kutoka. Maisha ya hawa watu yakawa hivyo. Biblia inazungumza ilikuwa ni miujiza, watoto wadogo wanagombana, lakini maisha yao yakaanza kuwa tofauti. Huyu mwingine akawa mwindaji. Unajua zamani kulikuwa hakuna teknolojia kama leo kwamba watu wanasoma, mtu anajua mimi fani yangu labda mimi nipiga kinanda au, lakini walikuwa wanaangalia tu watoto, huyu mtoto huyu anapenda nini. Kwa hiyo wanapoona huyu anapenda ufugaji, wanampeleka kwenye ufugaji. Huyu anapenda kuwinda, wanampeleka. Kwa hiyo Esau akawa anapenda kuwinda, anakwenda porini, anawinda, analeta wanyama. Hiyo ndio ikawa maisha yake. Lakini Yakobo akawa ni mtu mtulivu wa kukaa nyumbani, anapenda kuchunga chunga. Kwa hiyo yeye akapewa kazi za kuchunga, anaishi tu hapo karibu na nyumbani, anachunga. Esau anachomoka asubuhi, anachukua upinde, anaenda porini, jioni anakuja na nyama. Kwa baba yake pia akampenda sana, anasema Esau huwa analeta nyama. Yakobo anakaa hapa nyumbani, saa nyingine anapika mlenda na mama hapa, mambo hayaendi. Sasa siku moja Esau akaenda porini kutafuta wanyama. Amekwenda amehangaika kwenye pori akupata kitu. Maandiko anasema alirudi hana kitu. Amerudi jioni, njaa inauma, hali imekuwa mbaya, tumbo limeingia ndani. Yakobo, nipe chakula. Yakobo alikuwa amepika chakula cha dengu. Biblia inazungumza vizuri, alipika chakula cha nini? Akamwambia sikupi chakula changu. Kama unataka nikupe chakula, nipe uzaliwa wa kwanza, niite kaka. Yaani ugomvi tu, nitamkie leo kwamba wewe umejivua uzaliwa wako wa kwanza, niite mimi ndo kakako. Sasa jamaa akasema, sasa hata mimi nikiitwa kaka na hii njaa, si ninakufa tu. Basi akamwambia kuanzia sasa hivi wewe ndo kaka yangu. Akamwambia okay, sawa. Chukua chakula ule. Akala chakula na wakauziana. Yaani kwa hicho tu chakula akamuuzia kwamba bwana, kuanzia leo wewe ndo kakaangu. Kwa maisha yakaendelea. Mzee ya Isaka alipokuwa mzee sana, jicho halioni tena. Maandiko anasema alikuwa amepofuka macho. Akawa anazungumza na watoto wake, akitaka kuwaona anawapapasa, anawashikashika, anajua huyu ni Yakobo na huyu ni nani? Ni Esau. Lakini pia maumbile yao walitofautiana. Esau alikuwa na manyoya, yani mwili wake, unajua hata kama mtu ni kipofu, wakawekwa watu wawili mbele yake, mwanamke na mwanaume, akaambiwa washike. Wanaume wana ndevu, si ndio? Hata leo kuna wamama wengine wana ndevu, lakini asilimia kubwa mtu mwenye ndevu akishika tu anajua huyu ni mwanaume, si ndio? Sasa Esau na Yakobo walikuwa na utofauti. Esau alikuwa ana manyoya, mwili wake ulikuwa unatambulika hivyo na sauti yake. Sasa mzee akasema, kwa kweli nakaribia kufa. Wenzetu walikuwa wanakaa na wanajua kabisa muda uliobaki hapa sasa mimi nakufa.
Nataka niache wosia kwa wanangu kabla sijaondoka. Akamwambia Esau, mzaliwa wangu wa kwanza, kimbia nenda kawinde, uniletee chakula ambacho roho yangu inapenda, alafu nikisha kula roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mama akasikia hiyo taarifa. Najua ile familia ilikuwa na matatizo. Baba alikuwa anampenda Esau, mama alikuwa anampenda nani? Yakobo.